Student. Ah, samani kidogo. Samani kidogo. Ah, ni ulikuwa unatoka nyumbani unaenda shule ama?
Nimetoka nyumbani naelekea hapo kwa fundi kupata viatu.
Ah, viatu. Ndio. Nilivyoviona mimi nikasema huyu kwa nini amevaa hivi? Sasa unajua mara nyingi nakuonaga unapita. Kuna muda uko na wenzio, kuna muda unakuwa mwenyewe, na pale msikitini kwenye nyumba yenye geti jeusi ambako hapa mnanuaga kachori, miogo, pale ndo nyumbani kwangu mimi. Pale ndo nyumbani kwangu. Sasa nakuonaga sana na wenzio. Ah, unaitwa nani?
Printi.
Unaitwa?
Printi.
Unaitwa Printi. Ah, okay. Unafanana na jina lako. Unafanana na jina lako. Sasa Printi, we unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Eh?
Cha tatu.
Kidato cha tatu. Ah, ye. Uko kwenye kidato kigumu. Hicho ni kidato kigumu. Unajua O level msingi wake unaanzia na kidato cha tatu. O level. Ili ufanikiwe form 4 lazima uanze huko kidato cha tatu ufanye vizuri, ndio lazima form 4 itakuwa mambo. Na ndio maana hata nilipokuwa nakuona hivi nikasema huyu anatakiwa kuna jambo afanyiwe, kuna mikakati akiwezeshwa mambo hapa kati kwenye TAOSA si nini nini, utakuwa unafanya vizuri sana. By the way, naitwa Nanga. Naitwa Nanga, ni dalali. Mimi ni dalali na mara nyingi nadalalia mizigo masokoni, mashambani kule. Mimi ndo shughuli zangu, nahusika sana na mambo ya nafaka nafaka. Aya. Sasa nani Printi? Mimi nimekuona muda mrefu sana. Kuona muda mrefu, na kadri ya siku ninavyokuona nazidi kupata kitu. Unajua, unapotaka kutoa msaada kwa mtu, kuna vitu vinakuwa vinakushawishi, kuna vitu vinakuwa vinakusukuma. Sasa mimi nimesukumwa kabisa kukusaidia wewe, nahitaji nikuwezeshe kuhakikisha form 3 yako, form 4 yako inakuwa msingi mzuri wa form 5 na 6. Si unanielewa? Nikawaza nikasema huyu nikimsupport atasapotika. Sasa ni wewe kujitoa, ni wewe kujitoa, ni wewe kuwa msikivu. Umeona bwana? Usiwe msumbufu. Kila kitu kinawezekana, kila kitu kinawezekana. Na kama itafikia ukiwa unakuja nyumbani pale asubuhi, mchana, jioni, usiku, ni kuwa free, ni wewe kuwa free, lakini mimi nimejitoa kukusaidia wewe kwa jambo lolote lile, katika situation yoyote. Ukiwa na situation yoyote ngumu, nipo msaada.
Ni kweli mimi nina shida.
Niliona hicho, niliona.
Yaani mimi maisha yangu ya shida sana. Hata elimu yangu wenyewe ninavyosoma Mungu mwenyewe ndo ananisaidia.
Pole sana. Msaada upo, msaada upo.
Maana hata hapo napoishi kula nakula kwa tabu. But yaani hata saa ingine siendi na hela shuleni.
Ai jamani, pole.
Na licha ya yote, maana napoishi hapo naishi tu na ndugu zangu wengine, wazazi wangu wamekufa.
Pole sana.
Na kuna jambo moja ambalo ndo linanitatiza mpaka sasa hivi siwezi kusoma vizuri, linanitia mawazo. Kwa sababu hata nyumbani wanatengwa, na sio nyumbani, hata shule. Kiukweli mimi ni mwathirika.
Ai jamani, pole. Kwa hivyo ulivyo umeathirika. Oh. Okay. Wazazi wako walifariki na ukimwi na wewe hapo umezaliwa nao. Okay. Da. Se? Pole sana, pole sana, pole sana. Hiyo changamoto kubwa kubwa sana. Sasa hapo Printi, da se, pole sana. Sasa hapo mimi ninachoweza kukusaidia wewe Printi ni kukukumbusha tu usali sana, uwe unamuomba sana Mungu, yani kama una swali swali sana, kama unasali sali sana, upate kula kwa wakati, na ukipata muda huo unafanya fanya fanya mazoezi, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini ukiwa unafanya mazoezi kila kitu kitakuwa sawa.
Muombe sana Mungu. Yaani wewe unafanya sana ibada.
Nyo, uliza utanipata. Tuacheni tusome.